Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Asante. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, niwakaribishe hapa katika ofisi za Fountain Gate Football Club. Sisi kama Fountain Gate Sports kwa ujumla, tuna jambo kubwa ambalo leo tulitamani kushare nanyi pamoja na Watanzania na maeneo yote ambapo mnafika, basi taarifa hizi ziweze kufika. Fountain Gate tumekuja na kitu kipya ambacho kinaenda kujibu maswali mengi ambayo tumekuwa tunajiuliza kwenye soka letu la Kitanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo mnafahamu, katika vipindi vya pre-season kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa timu zetu kupata fitness, hasa hasa katika kujiandaa na msimu ambao unafuatia. Na hii imepelekea vilabu mbalimbali kutengeneza mazingira ya kupata fitness kutoka katika nchi nyinginezo. Utaona vilabu vyetu kadhaa hapa Tanzania, wengine wameenda Rwanda, wengine wameenda South Africa last season, lakini wengine wanatafuta fursa za namna hii katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi baada ya kutazama hilo na tukiwa ni taasisi ambayo imejipambanua katika kujibu maswali pamoja na changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye football ya nchi yetu, tukaona kwamba iko haja ya kuja na mpango mkakati mzuri ambao unaweza ukajibu maswali ambao tumekuwa tunajiuliza kama nchi. Fountain Gate tumetazama kwa kina na kujiridhisha kwamba iko haja ya kuwa na mashindano rasmi ambayo yatakuwa yanafanyika kila kipindi tukiwa tunaelekea katika kuanza msimu mpya. Mashindano haya yatakuwa yanalenga zaidi kuvipa fursa vilabu vyetu vya ndani, lakini pia kutoa fursa kwa vilabu vingine vya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tukiwa tumedhamiria kutengeneza fitness kama nilivyosema, timu ziweze kujiandaa vizuri kuelekea katika msimu unaofuata, lakini pia ikawe pia kama exposure. Ndio maana tunaalika vilabu vya kutoka nchi nyinginezo ili tukatengeneze exposure kwa vilabu vyetu kuweza kupata michezo ya kimataifa ambayo watakuwa wanaipata sasa katika kipindi cha pre-season, na hii itasaidia sana vilabu vyetu katika mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya kimataifa viweze kufanya vizuri. Nimesema vilabu vingi ambavyo vinashiriki kimataifa vimekuwa vinatengeneza fursa hizo kwa kwenda kucheza katika nchi mbalimbali, lakini Fountain Gate tumeliona na tumetazama kama ni opportunity ya kuweza kuzialika timu mbalimbali hapa Tanzania na tukapata fursa ya kucheza mashindano ya pamoja. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, sisi Fountain Gate tangu msimu uliopita tumekuwa tunatambulika kama the Tanzanites. Kwa sababu hiyo, maana yake tukaona tuanzishe mashindano makubwa na mazuri ya pre-season, na mashindano haya yatakwenda kwa jina la Tanzanite Pre-Season International Tournament, ambayo tumedhamiria kualika vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania pamoja na vya ndani ya Tanzania ambao tutashiriki kwa pamoja kuweza kupata fursa hiyo ya michezo. Kwa hiyo mashindano haya ya Tanzanite Pre-Season International Tournament kwa mara ya kwanza kabisa yatafanyika mwaka huu 2025. Na yatafanyika mwaka huu 2025 kwa kuanzia, tutaanza na vilabu 6 ambavyo vitashiriki katika mashindano hayo, na katika timu hizi ambazo zitashiriki mashindano haya basi kwa kuzitaja, tutakuwa na Fountain Gate Football Club kama mwenyeji wa mashindano, lakini tutakuwa na Tabora United ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC, lakini pia tutakuwa na Dodoma Jiji Football Club ambao pia ni ya Ligi Kuu ya Tanzania, lakini pia tutakuwa na wenzetu Coastal Union ya kule Tanga ambao pia wanashiriki NBC Premier League ya hapa Tanzania. Na zaidi tumeona pia tutoe fursa kwa wenzetu wa visiwani. Mtakumbuka kwamba tulikuwa na mahusiano mazuri na wenzetu JKU. Kwa hiyo ule urafiki wetu pia tumeona tuwakaribishe katika mashindano haya kutengeneza ladha ya muungano. Kwa hiyo JKU Sports Club ya pale visiwani Zanzibar na yenyewe pia itakuwepo kama timu ya tano, na timu ya sita kama nilivyozungumza mwanzoni, tunajaribu kutengeneza exposure. Kwa hiyo Tumejaribu kuwaalika wenzetu ambao ni marafiki zetu, ndugu zetu, City ya Abuja ya kutoka pale Nigeria, na yenyewe iweze kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo vilabu hivi sita kwa msimu huu wa kwanza vitaenda kutengeneza mashindano ya aina yake, na kwa edition hii ya kwanza mashindano mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo yatafanyika katika uwanja wetu wa Tanzanite kwa Raha pale Babati, na mashindano haya yatakuwa kwa siku za tarehe 31 mpaka tarehe 6. Tarehe 31 itakuwa ni siku ya ufunguzi wa mashindano yenyewe, lakini tarehe 6 itakuwa ni kufunga mashindano ambapo bingwa ataenda kupata kombe lake pale pamoja na shamra shamra za kufunga mashindano haya. Lakini kuelekea katika tarehe hizi basi kuna matukio ambayo yatakuwa yametangulia. Timu zote mpaka kufikia tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 zitakuwa zimekwisha ripoti pale Babati mkoani Manyara. Lakini tarehe 29 tutakuwa na suala hilo la mapokezi ya hivi vilabu, ambapo pia waandishi wa habari mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kushiriki nasi katika mapokezi ya vilabu hivi vya Tanzania, Zanzibar, lakini pamoja na Nigeria. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 8, siku hii tumeifanya ni maalum kweli kweli. Ni siku ambayo sasa tunaenda kukutana sote wadau wa football ambao timu zetu zinashiriki katika hayo mashindano, na pia tumewaalika wale ambao timu zao hazijapata fursa ya kushiriki kwa msimu huu wa kwanza, ili tuweze kukutana na kujadili masuala yetu kama watu wa football. Kupitia jukwaa hilo tunaweza tukashirikishana uzoefu wa hapa na pale. Kama unavyofahamu wenzetu wa Nigeria wana namna yao ya kuendesha football, lakini vilabu vya ndani tu hapa Tanzania zipo pengine changamoto ambazo huwa zinatukuta, lakini tukikutana kwa pamoja hivi inaweza ikatusaidia katika kuona namna gani tunaweza kutatua kwa pamoja. Kama ambavyo mnajua, tukikutana kwa pamoja basi ni kitu kikubwa tutaenda kukitengeneza. Lakini kama haitoshi, tunatazama kuna project ya CAF Integrity. Tunatamani pia vilabu vyetu viweze kupitishwa katika swala hilo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo viongozi wa vilabu hivi pamoja na waandaaji tutakutana pamoja na watu mbalimbali ambao watatuwezesha katika mada mbalimbali ambazo tutakuwa tumezichagua. Lakini huo utakuwa ni usiku mzuri wa kukaribishana Babati, kukaribishana kuona hali ya hewa, lakini pia pamoja na vivutio mbalimbali ambavyo vipo katika mkoa wa Babati. Kwa hiyo Tanzanite yenyewe kama jina la mashindano, kama mnavyofahamu kwamba Tanzanite inapatikana Tanzania pekee. Kwa hiyo tumeona tutengeneze kitu ambacho tunaweza tukajivunia sisi kama nchi, tutajivunia kama wana Manyara Babati, lakini tutajivunia kama Fountain Gate kwa siku za mbeleni. Kwa hiyo mashindano yetu yatakuwa na sura hiyo. Na kwa siku zinazokuja mipango yetu mikubwa ni kuhakikisha kwamba mashindano haya sasa yanaleta vilabu vingi vya nje ya Tanzania. Mwaka huu tumepata maombi mbalimbali kutoka katika vilabu vya nje. Kwa mfano tulitegemea kuwa na wenzetu wa Ashanti Gold, lakini kwa bahati mbaya nafikiri Vice President wa timu yao amepatwa na changamoto kwenye zile ajali za ndege ambazo zilitokea, na hii sasa ikawakwamisha wao kuja, lakini walikuwa tayari kufika. Pia wenzetu KCB ya Kenya walikuwa tayari kufika. Kwa hiyo tunatazama namna ambavyo tutaongeza timu nyingi za nje, ikiwezekana kuwe na namba sawa, kama ni vitano vya nje na vitano vya ndani, basi tuweze kupata ule ushindani ambao tunautarajia na exposure ambayo nimeisema pale mwanzoni. Kwa hiyo hiyo ndio dhamira yetu kubwa kama Fountain Gate, na tunawakaribisha sasa watu wote waweze kufuatilia mashindano haya. Kwa bahati nzuri yatakuwa live kabisa kupitia Azam Sports, na sisi tunashukuru kwamba moja ya watu ambao wametupa nguvu basi ni Azam pamoja na halmashauri ya mji wa Babati ambao tunashirikiana nao kwa ukaribu. Kama mnavyojua, wao ndio wamiliki wakuu wa uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Lakini pia tunao ndugu zetu Yas ambao pia watashirikiana na sisi katika mashindano haya. Lakini mwisho kabisa kwa umuhimu, tuweze kuwashukuru sana sana TFF ambao wameridhia tuweze kuyafanya haya, pamoja na kwamba tunafahamu fika kwamba kuna mashindano ya CHAN hapa yanaendelea, lakini pia tukaweza kutazama ratiba ya CHAN inapomalizika, na kwa kufuata taratibu za TFF basi tutaenda kuwa na mashindano mazuri sana ndani ya siku hizi 7 ambazo zitakuwa za kivumbi na jasho kwelikweli pale Babati. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wote, waandishi wa habari, hasa katika matukio yetu haya ambayo nimeyataja yatafanyika kule Babati, tuweze kushirikiana kwa pamoja kuona namna gani tunasogeza mbele soka letu la Kitanzania, jambo ambalo linaenda kufanikiwa kupitia mambo ya namna hii. Asanteni sana. Moja ya kitu kikubwa ambacho tutaenda kukifanya tarehe 30 ni kuzitangaza waziwazi hizo zawadi ambazo zitakuwepo, including kombe lenyewe ambalo litaenda kuchukuliwa. Kwa hiyo swala la kibunda pamoja na masuala mengine, kwa sababu pia pale ni nyumbani, tunatamani hawa wageni wanaokuja Babati tuwaweze kuwaonyesha ile thamani ya mkoa ule. Kwa hiyo kila timu itaenda kupata kitu fulani ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwamba waliwahi kucheza mashindano Babati. Lakini hili la fungu na mambo ya namna hiyo, basi tukutane tarehe 30 katika tukio letu lile la team briefing.
Mimi na swali.
Karibu.
Fountain Gate ndo klabu mwenyeji. Nataka kufahamu vilabu vingine vitano vimepewa mwaliko au viliomba, na kama vilipewa mwaliko, labda kuna vingine vilipewa mwaliko lakini kwa sababu ya ratiba na nini vikashindwa kuthibitisha ushiriki.
Kwa edition hii ya kwanza tumefanya zoezi la moja kwa moja la kualika baadhi ya vilabu. Kama nilivyosema kwamba mashindano yanafanyika kwa mara ya kwanza. Mahitaji ni mengi, lakini time ambayo tunayo ni tarehe 31 mpaka tarehe 6. Kama ambavyo mnafahamu kwamba mashindano kwa maana ya NBC yanakaribia kuanza sasa. Kwa hiyo tumejipa muda wa kujaribu kuwashirikisha hawa kwanza vilabu hivi vitano. Alafu kwa mbeleni basi tunatazama kupokea maombi ya kushiriki katika mashindano mapema, especially kuelekea katika pre-season ya msimu ujao wa 26 27 kule. Ila kwa mwaka huu tumewaalika wale ambao wamepata nafasi basi wameshiriki. Kuna baadhi kama unavyosema tulitamani tuwe nao, lakini ratiba zimeingiliana, including wenzetu Singida Black Stars kama mnavyojua wana tukio lao. Kwa hiyo ikawa ni ugumu kidogo wao kuweza kuendana na ratiba zetu, lakini tuna imani kwamba msimu ujao tutakuwa na mashindano makubwa zaidi. Lakini mwaka huu kwa sababu ni ya kwanza, tunataka kwenda kuonyesha namna gani ambavyo tunapaswa kuhost mashindano ya namna hii, na vilabu vinavyozunguka Afrika Mashariki basi vikataka kujifunza au pengine wakatamani sana kushiriki. Itakuwa ni faida sana kwa vilabu vyetu.
Nataka nifahamu kitu kimoja, nyinyi ndio wenyeji. Haya mashindano yatabaki wakati wote Manyara, si ndivyo?
Mashindano yetu hayafungwi kuchezeka Manyara peke yake. Kama nilivyosema, jina la Tanzanite ni kweli inapatikana zaidi Manyara, lakini linabeba taswira ya Tanzania nzima. Kwa hiyo tunatamani hawa wageni waweze kuona vivutio vilivyopo Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna siku tutasema mashindano haya yanachezeka Zanzibar, kuna siku tutasema mashindano haya yanachezeka Dar es Salaam. Kwa hiyo inategemea na edition husika, lakini edition ya kwanza tumeipa thamani mkoa mama, mkoa wa Manyara, na kama ukivutia zaidi kwa wageni hatutosita kurejea tena Manyara.
Asante.
Yeah.
Kumbuka jina lako vile?
Aha, naitwa Calvin Shaban Heri.
Pendezi.
Mimi naitwa Calvin Shaban Heri, ni makamu mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano yetu ya Tanzanite Pre-Season International Tournament.